Kwingineko ni kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua ameitaka idara ya mahakama kukumbatia hukumu ya uhifadhi wa mazingira badala ya hukumu ya kifungo cha gerezani. Akizungumza jijini Nairobi alipofunga kongamano la siku 3 la kikanda la mahakama za barani Afrika, Gachagua amedokeza kuwa hatua hii itapunguza msongamano wa wafungwa magerezani ambao wengi wao wamehukumiwa kwa kufanya makosa madogo. Grace Ahati na maelezo zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amefunga rasmi kongamano la siku 3 la kikanda la mahakama za barani Afrika ambalo limetoa jukwaa kwa washikadau wa mahakama kujadili jukumu la idara ya mahakama katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na athari zake barani Afrika. Akizungumza katika hafla hiyo, Gachagua ametoa wito kwa idara ya mahakama nchini kuzingatia hukumu ya uhifadhi wa mazingira badala ya kifungo cha rumande ili kupunguza msongamano katika magereza nchini.
Detentions and prisons in most African countries hold more than thrice their capacity. In others, more than half of the detainees are petty offenders. Petty offenders are punishable by a fine, jail term, or both. Most of these people are hustlers. In other words, they may not raise the fines. Instead of custodial sentences, I urge the judiciary to embrace environmental conservation sentence as has been recommended in a host of criminal justice reports.
Aidha, amedokeza kuwa nchi inachukua hatua zinazohitajika ikiwa ni pamoja na kuunga mkono marekebisho ya kuimarisha sheria ya mabadiliko ya tabia nchi ya mwaka 2016. Gachagua amewataka wananchi na wahusika wengine kutoa maoni yao kwa kina kuhusu marekebisho yanayopendekezwa kupitia mchakato unaoendelea wa ushirikishwaji wa umma.
Kenya, we are taking the necessary steps, including supporting amendments towards strengthening the Climate Change Act 2016. I urge the public and other interested parties to comment comprehensively on the proposed amendments through the ongoing public participation process. Distinguished delegates, emphasis must be placed on the outcome of this symposium.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu Martha Koome amebainisha kuwa kongamano hilo ni wito kwa majaji wakuu, wajumbe na wataalamu wa sheria za mazingira kuwajibika na kuwa mstari wa mbele katika kuzungumzia haki ya mazingira.
This is a call to action by us, Chief Justices and heads of delegations, accepting the enormous responsibility that we have been given by our people to protect and promote our environment and mitigate on climate change, that we are not just going to lament, but take action.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.